Waandishi wa habari, ni shukuru tumeshiriki kwenye zoezi la kuhamasisha usafi kwenye barabara hii inayopeleka watalii kwenye hifadhi zetu zote za wanyama zilizoko katika ukanda huu wa kaskazini. Tumeanzia pale kona ya Nairobi, tumekuja mpaka hapa Majengo. Ikumbuke hii barabara ndio barabara pekee ambayo inawatoa wageni kutoka mjini kwenda kwenye hifadhi za wanyama, na lengo ni kuhamasisha utupaji ovyo wa takataka ikiwemo chupa za maji. Hii imekuwa tatizo kubwa sana kwenye kingo za barabara ya Arusha kwenda kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo ni washukuru wote waliojitolea. Nimeona mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kule Murid alikuwa mahali hapa, nimemwona diwani wa Unga Ltd, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mahmud, lakini kiongozi wa timu hii ya Machinga Bwana Kasim naye tunamshukuru. Tumekutana na huyu mzungu pia ambaye anatoka nchi ya Ujerumani, ana hamasa kubwa sana ya kuhakikisha hizi chupa za plastic zinageuka kuwa biashara kwa watu kupeleka chupa sehemu sahihi ili iwe recycled, kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira kupitia hizi chupa, lakini kuwahamasisha pia wananchi wasitupe takataka ovyo. Nimshukuru afisa mazingira wa jiji Bwana James Lubukoki kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji, amefanya kazi kubwa sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa hamasa kubwa anayotupa. Ni jana tu alielekeza kwamba zoezi hili liwe endelevu na tumekuwa tukifanya zoezi hili kwenye maeneo mbalimbali. Leo tu kata hii ya tumepita kwenye kata nne, tumekuta kata ya Unga Ltd, kata ya Sakina, kata ya Elerai, kata ya Sombetini na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa safi wakati wote. Sasa wiki ijayo tutaenda kata ya Sombetini ndani kule, lakini tutakutana pia katika kata ya Kimandolu. Mimi nitoe wito na rai kwa madiwani wote, watendaji wa kata, maafisa afya wa kata zote, zoezi hili liwe ni endelevu kila siku ya Jumamosi. Lakini tumetoa wito pia kwa madereva wa daladala na makondakta, tumetoa kwa madereva wa mabasi yanayoenda mikoani kwamba abiria wao wanapotupa takataka nje ya gari, gari isimame, abiria ashushwe akachukue chupa yake, na ikiwezekana apigwe hata faini ya kuchafua mazingira. Kwa hiyo mimi naamini jambo hili litakuwa ni endelevu. Ninaamini Arusha safi, Arusha bila uchafu inawezekana, na zoezi hili linaanza na mimi na wewe na sisi sote kwa pamoja, tuifanye Arusha kuwa safi, Arusha kuwa Geneva ya Afrika. Niwashukuru sana, niwatakie wiki njema, asanteni kwa kunisikiliza.
Jambo and Mambo, this is Michael speaking. I'm from Germany. I'm here with my bicycle because I want to fight for a better world, and for a better world, we have to look that our planet will become healthy. With a lot of garbage, with a lot of plastic, our planet is not really healthy. So I'm very happy that I can motivate the Lord Mayor, Mr. Iranqhe, to start a cleanup here in Arusha for today. And I will hope that this cleanup will become a role model for all people here in Arusha, for all people in Tanzania. So let's start to make Arusha clean and green, and start to make Tanzania clean and green. This is my hope for the world. This is my hope for Tanzania. I wish you all the best for the green and clean cleanup in Arusha. Thank you very much. And this cleanup will go on next week on Saturday on Kimandolu and Sombetini. So we will see us there.
Yes.
Have a good week and start cleaning Arusha. Let's start collaboration. Let's start collaboration for a better world. And let's start collaboration for a green and clean and healthy planet. Thank you very much, Tanzania. Thank you.
Kwa jina naitwa Yohana Gaspar, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kata ya Murieti. Nimefika katika maeneo haya kwa ajili ya kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Meya wa Jiji la Arusha, ambayo ni kampeni ya usafi, kufanya jiji letu kuwa safi, na sambamba na hilo kutokana pia hili ni jiji la kitalii, lakini pia ni maelekezo pia mkuu wetu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi.
Majina naitwa Kasimu Yusufu Lubuva, ni mwenyekiti wa Market Warriors, timu ya machinga mkoa. Timu hii ni timu ya machinga mkoa, na kwenye sekta ya michezo mimi ndio kiongozi wa mkoa sekta ya michezo. Tupo hapa kwa ajili ya kumuunga mheshimiwa wetu meya kwa sekta ya upande wa usafi.
harakati anayofanya ya usafi. Kwa hiyo sisi kama timu ya machinga tumeamua tumuunge mkono tuweze kusafisha jiji letu lote.
Kwa majina naitwa Mahmud Said Omari, ndio na kata Unga Limited. Leo ilikuwa ni siku ya usafi na tulihamasishwa na watu wa Unga Limited wamehamasika. Nafikiri utaona hata mitaro na maeneo mengine yamekuwa masafi, watu wametoka kwa wingi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka mida hii. Kipekee tunamuunga mkono mkuu wa mkoa kwenye swala la usafi, lakini pia tunamuunga mstahiki meya mkono kwenye swala la usafi, lakini pia watu wa Unga Limited wanaahidi kuwa swala la usafi litakuwa ni endelevu na swala la kudumu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Shabani Omari maarufu Gaza, ni mwenyekiti wa mtaa Darajani. Katika kumsapoti mkuu wa mkoa, nimejitoa leo kuanzia asubuhi pamoja na meya wangu katika kufanya jiji kuwa salama kwa ajili ya usafi wa mazingira.
Majina naitwa Abdalla Ali Abdalla, mwenyekiti wa mtaa wa Tindiga, kata Unga Limited, halmashauri ya jiji la Arusha. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya usafi katika jiji letu la Arusha, ambapo leo hii tumeamka katika maeneo yetu mbalimbali ya jiji la Arusha, na sasa katika kata yetu Unga Limited tumeshiriki katika kufanya usafi ili kuendana na kauli mbiu ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe, katika kuhakikisha jiji letu linakuwa bora na safi kama ilivyo. Tunafahamu jiji la Arusha ni Geneva of Africa, na katika kufanya haya yote Mstahiki Meya amekuja na kauli mbiu yake ya kuhakikisha Arusha inakuwa safi, na sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa tumehakikisha sisi tunakuwa mfano wa kuigwa katika kuwa watu wa mstari wa mbele katika ufanyaji wa usafi wa mazingira. Mstahiki Meya anapolifanya hivi ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda katika kampeni yake ya kuhakikisha mazingira ya jiji la Arusha yanakuwa safi, kwani usafi wa mazingira ni kipaumbele katika sekta yetu ya utalii na kuweza kukuza sekta ya utalii.